Bwana awe nanyi.
Awe rohoni mwako.
Somo la Injili Takatifu ilivyoandikwa na Luka.
Utukufu kwako, e Bwana.
Wakati ule Yesu aliwaambia wafuasi wake, kutakuwa na ishara katika jua, mwezi na nyota, na duniani mataifa yatahangaishwa na kuona wasiwasi kwa sababu ya uvumi wa bahari na mawimbi yake. Watu watazirai kwa hofu, wakingojea mambo yatakayoipata dunia, kwa maana nguvu za ulimwengu zitatikiswa. Hapo watamuona Mwana wa Mtu akija katika wingu kwa nguvu na utukufu mwingi. Hayo yanapoanza kutendeka, simameni, inueni vichwa vyenu, kwa maana ukombozi wenu unakaribia. Basi jiangalieni, mioyo yenu isije ikalemewa na anasa na ulevi na shughuli za maisha, na siku ile ikawajia ghafla, maana kama tanzi itawapata wote wanaoishi duniani kote. Basi kesheni na kusali daima, mpate nguvu ya kuepuka matukio haya yote yatakayokuja na kusimama wima mbele ya Mwana wa Mtu. Injili ya Bwana.
Sifa kwako, e Kristo.